Belle 9.
My man, TD Harder.
Toka nimwone sura haipotei, nashindwa kubadili profile picha WhatsApp, najaribu kusubiri moyo haungojei. For the first time I dedicated this track. Johnny kuonesheni ni unatakiwa upate mtoto mzuri mzuri kama we. The best couple in this world, going to bed daily, baby, hold me tight. Burger, movie, selfie, popcorn. Burger, movie, selfie, kiss and hug. Burger, movie, selfie, popcorn. Burger, movie, selfie, kiss and hug. Ameniweza, tunapendeza. Oh, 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 oh. Ameniweza, oh, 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 oh. Tunapendeza, oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hajai kunifanya niwe lonely hata kidogo, walo kutenda ulonely wape kisogo. Ooh la la la, African queen, you're my sunshine. Give me some more, I wanna fly. African queen, you're my sunshine. Give me some more. Burger, movie, selfie, popcorn. Burger, movie, selfie, kiss and hug. Burger, movie, selfie, popcorn. Burger, movie, selfie, kiss and hug. Oh, ah, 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 ah. Upo mbali na maso gange, njoo utulize mtima wangu. Upo mbali na maso gange. Miaka mingi imepita baby, ila mimi sijakuona. Miaka mingi imekatika ma, ila mimi sijakuona. Kile kidonda changu cha mapenzi moyoni bado kijapona, japo nitapata fadhali mi endapo we nikikuona. Kama warembo mimi naona wengi, tabia zao naona noma. Najaribu shinda vishawishi nisije mi kukupa ngoma. Bado nakupenda wewe, wapi ulipokwenda mami? Bado nakupenda wewe, wapi ulipokwenda? We unanifaa, we unanifaa, weni wangu unanifaa, sipagawishi chacha wina macha au sio ma? Hivyo hivyo mama, njoo nipe love kwenye shida
Shida na ra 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 ra.
I'll see you ma.
Weni wangu unanifaa, sipagawi chachawi na majanga.
Wa mama. Ase.
Belle, wenyewe Belle wala hata mambo yako.
Kiwango imefikia. Mtangazaji, afu unajua watangazaji wengi ni waimbaji kama walikuwa hujui.
Oh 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 oh.
Take it from me. Ni aje mzee? Kwa mnyuko huo ulikuwa unaenda kumwibia nani ndugu yangu?
Wamnyuko huo anaenda kuingiza pesa zao. Naomba unijibu kwa kutumia mic Belle, acha mambo yako.
Hapana, hapana, hapana.
Huu mnyuko. Jamani kamera naomba mzoom vizuri. Huu mnyuko unakwenda kuingiza pesa. Especially tuko around the corner ya Valentine Day.
Valentine.
Yes.
Uko very smart mzee yani.
Asante, asante.
Yeah man, for real.
Mimi sina limit ya jinsi ya kuvaa.
Okay.
Lakini nikihisi tu nimependeza basi fresh.
Okay.
Yeah.
Katika siku ambazo nimekutana na Belle 9.
Nice one.
Anyway, guys, leo tuko na Belle 9, Belle 9 I say. Katika siku ambazo nimekutana naye leo ni ana nini? Nitakwambia baadaye.
Ana swaga.
Tuzungumze sio swaga.
Eh.
Niulize hapo nitakujibu.
No, si unajua tumezoea Bongo Flava ile lazima utupie maswaga.
Yaani niulize.
Kumbe siku moja moja unaweza ukanyuka ukawa smart vile vile.
Yaani leo anyway sawa. Belle 9 tuzungumzie video yako kwanza ya movie Burger Selfie. Hii ngoma ulikuwa umelala ukaamka ukaona kula burger ukaota ndotoni ukaja kutuandikia verses. Au what happened? Yaani kilichokufanya mpaka kuita movie burger selfie ndio kitu ambacho tunakike tunapenda au what?
Burger Movie Selfie kwanza mimi napenda kuwa tofauti. Hata ukisikiza lyrics ninavyoandika nikielezea mapenzi, napenda kuelezea katika njia tofauti, unajua?
Okay.
Na pia hata ukiangalia ideas ambazo nazitumia tofauti, ukiangalia sumu ya penzi, amerudi, listen, nilipe nisepe, ni vitu ambavyo sio kila mwimbaji anaweza kufanya, Vitamin Music, unajua?
Yeah man.
Yeah.
Yeah man.
Kwa hiyo naendeleza kuonesha kwamba sio mtu ambaye naweza kuandika kitu ambacho lazima kiwe familia.
Okay.
Yeah.
Nice one. Okay, Belle, tuzungumzie kuhusiana na jinsi ambavyo tumezidi Kwenye video za kibongo. Moja kati ya video ambayo sasa hivi ukikaa ukiitazama, juzi kati nilikuwa naangalia kituo kingine cha television cha kimataifa. I was like nakuona kwenye namba fulani huko kwenye chati. Mimi mwenyewe nikawa na proud kwamba kuona kwamba tunazidi kukua kila wakati kwenye video za kibongo. Mtazamo wako kuhusiana na hii kitu unauchukuliaje? Kuanzia jinsi ambavyo tumeona director, kumekuwa na ushindani mkubwa kila kusudi mtu afike mahali ambako anataka. Ushindani huu unahisi unaweza ukatufanya sisi kutoboa kimataifa?
Of course kimataifa tumeshatoboa. Ukiongelea kimataifa tumeshatoboa tayari.
Ne dunia nzima.
Yeah, tunafahamika huko. Labda ni kwamba kwa mimi naona kitu ambacho kinaweza kusaidia ni kutoa mziki ulipofika na kuupeleka mbele zaidi ya ulipofika. Ndio kitu kikubwa ambacho labda na wasanii wenzangu pia wanatakiwa wajue. Yaani sio kutoka tu kimataifa pale, kwa sababu kuna watu tayari wameshapiga hatua zaidi ya ambazo labda mimi nimepiga au wasanii wengine.
Okay.
Kwa hiyo pale ulipofika tuupeleke zaidi. Yeah, nadhani hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Okay. Nazungumza hivi kwa maana ya kwamba kumekuwa na kasumba kwamba watu wote ambao wanaenda kufanya show za nje wanafanyia labda kwenye club. Umeona? Club tu hizi za kawaida ndogo, lakini ikija huku kibongo watu wanaipublicity kwamba fulani alienda kufanya show nje ikawa kubwa. Lakini kuna wenzetu ambao wako nje wanatupa taarifa kwamba mzee alienda kupiga show New York. So New York kama jinsi ambavyo tunaona show kubwa ambazo zinafanyika hapa Tanzania, kwamba watu wanabaki wow, this guy from Tanzania, you know, hivyo vitu kama hivi hapo. Sijui kama unanielewa hapo.
Nakuelewa, lakini kwa show chache ambazo naweza sema kwa show zangu mimi ambazo nimeenda kufanya nje, sikwenda kufanya kwa mazingira hayo. Kwa hiyo siwezi kuwa na ushahidi moja kwa moja kwamba kweli wenzangu wakienda nje wanaenda kufanya show kwenye hizo club ambazo wanaongelea.
Okay. Okay.
Kwa hilo mimi sina ushahidi kihivyo.
Kweli?
Yeah, siwezi kuliongelea.
Kwa sababu ziko hizo ujue.
Sure.
Ehe, Emi ulikuwa unasema?
Mimi nilikuwa nataka nimwambie kitu kimoja, atuambie hivi wakati unatoa ngoma zako huwa unatazama vigezo gani kwa ajili ya kutoa ngoma, like movie burger selfie, kabla ya hapo yenyewe Vitamin Music, let me say Vitamin Music, vigezo gani ambavyo unatazama then unaachia ngoma zako?
Kitu kikubwa kabisa kwangu, kwanza naangalia wasanii wengi wanafanya mziki gani, alafu pia naangalia track ambayo nimeshaitoa na hii ambayo naitoa utofauti uko wapi.
Okay.
Unajua, kwa sababu nasema hivyo, watu wengi wasanii wengi yani, au watu wengi wa Bongo, hata mashabiki pia wakisikia mziki fulani ndio una trend, watu wanaoshabikia. Na wasanii pia wakisikia mziki fulani una trend, basi wanaofanya huo.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nakuwaga tofauti mara zote. Unajua? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo naangalia.
Okay.
Sipendi kufanana kwa sababu mara nyingine unaweza kukuta tuko kwenye concert, wasanii labda wana perform, wasanii wa kuimba let's say labda wasanii sita. Performance zinaweza kuwa za aina moja kwa sababu unakuta beat za aina moja, uimbaji wa aina moja, na wote tumejikuta tunafanya mziki ambao, I mean, mkajikuta mnafanya mziki ambao sio wa kibongo, ila mmechukua mziki kutoka sehemu mnauleta bongo, ina maana mnaendelea kuukuza ule. Kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho sitaki.
Okay.
Yeah, hivyo.
Oh.
Sawa. Wakati tunazungumza hivyo nikawa napata picha kuhusiana na jinsi ambavyo show za mikoani zinafanyika si hapa za Dar es Salaam. Kwa sababu kumekuwa na kama nimehudhuria show mbili au tatu, mtu amefanya mazoea kwenye show kwamba aende kufanya rehearsal kabla ya kufanyika show. Labda show inafanyika kesho ama linafanyika leo jioni, mtu anaenda pale labda lisali moja kuangalia tu sound jinsi ambavyo imekwaje. Tofauti na wengine wenzetu tunaona Marekani mpaka anaenda labda anaenda pale siku tatu kabla. Umeelewa? Siku nne kabla kuangalia stage itakuwa vipi, kuangalia kitu ambacho kitakuwa vipi. Unahisi kwa wasanii wa Tanzania tunapata muda vizuri wa kwenda kufanya rehearsal kabla ya show kufanyika?
Kuhusiana na maandalizi ya show ya msanii, mimi nadhani ukitoa wadau, nadhani hiyo issue ni ya msanii mwenyewe na pia management. Kwa sababu wenzetu wameanza kuwa serious muda mrefu, na pia unajua watu ambao wanawasimamia wasanii wa tofauti na Bongo ni watu ambao wana uwezo sana. Unakuta msanii yuko kwenye lebo, kwa hiyo lebo yenyewe tayari inakufanya unapata muda wa kufanya shows hata kama hauna show.
Okay.
Unajua, yani unakuwa na show zaidi ya 4 tofauti kila siku unazifanyia mazoezi, hiyo ni ratiba yako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho cha kuwalaumu sana wasanii, kwa sababu pia wengi hawako kwenye management ambazo ziko strong.
Okay.
Yeah.
All right.
Kuna vitu vile ambavyo nimevinote kutoka kwako. Tuvizungumzie kuhusiana na kuna umuhimu wote msanii kutoa album. Umuhimu wa album kwa msanii. Hilo ni moja. Alafu pili, tuambie una management, kuna mtu anayekumanage, una management ambayo inakuongoza mpaka umefikia hapa ulipo sasa hivi.
Sawa, sawa.
Yeah.
Naanza na swali la kwanza. Album ni muhimu sana kwa sababu mimi kama Belle 9 nimeanza kuupenda mziki. Sawa, nilikuwa nasikia watu wanafanya singles na nini, lakini unajua zamani unatoka home unaenda labda Kwa bro ambaye sio ndugu lakini mshikaji tu, mnapiga story vizuri. Ukifika geto kwake pale kuna album tofauti, kwa unaanza kusikiza kina Craig David, kina Usher Raymond, kina R. Kelly, unajua kina Chris Brown. Yani tumepata inspiration kutoka huko. Kwa hiyo hiyo ni asili ya mziki. Mziki asili yake ni album.
All right.
Tumeanza kuwasikia hata kina Lady Jaydee kwenye album, kina Juma Nature kwenye album.
Kwenye album.
Kwa hiyo album ndo maisha ya mwanamuziki, kwa sababu mwanamuziki lazima urekodi. Hautaki kukaa muda mrefu bila kurekodi. Kwa hiyo unapokuwa na ngoma nyingi unazikusanya then unapeleka kwa raia, kwa sababu unaweza ukasema usitoe album ukawa na ngoma nyingi, I mean umeziinstall, ukaja kuzitoa zikawa zinaimba vitu ambavyo vikawa vya zamani kwa sababu ya muda. Kwa hiyo kutoa album ni muhimu sana.
Okay.
Okay.
Haina noma.
Swali lako la pili, management nayo kwa sasa hivi niko chini ya Vitamin Music Company Group, yeah.
Ah.
Na management nimeanza kufanya nao kazi tokea kwenye project ya Shauri Zao. Yeah.
Okay, nice one. Mwaka jana nakumbuka uliniambia story kwamba kuna production inakuja, eh? Sijui kama tayari imeshakamilika studio label kwa ajili ya kusaidia wasanii kutoka Morogoro. Eh?
Sure.
Na uliahidi kwamba huenda mwaka jana ile ile ikawa imekamilika. Ah, no, nakumbuka hiyo story, mwaka tulipiga story tukiwa kwenye radio station, ah?
Oh.
Ilifikia wapi?
Issue ya studio tayari imekamilika. Sasa hivi tuna studio inaitwa Konga Music ambayo iko chini ya VMG, iko Dar es Salaam.
Iko Morogoro au wapi? Okay.
Yeah, lakini kwa sababu umeniuliza, ila bado hatujaanza kutangaza official kwamba kuna utaratibu gani wa watu kufanya kazi pale.
Okay.
Yeah.
Sasa tunamalizia, muda nao sio rafiki.
Alright. Tumalizie malizie, time yetu imekata.
Yeah. Hivi Belle 9 unaoa lini?
Mimi kuoa siwezi kukuahidi. Yeah.
Ila uko kwenye mahusiano.
Niko kwenye mahusiano, serious relationship, yeah.
Ladies and gentlemen. Sasa kama ulikuwa haujui ndio ujue sasa, kwa sababu tutapata comments nyingi, umeoa ndio nini nini nini. Tutegemee basi ubobo hata mwaka huu nini. Ongea na wadau.
Kwa majaliwa.
Waambie, hapana.
Ah?
Kuoa sio majaliwa ukiamua tu. Ongea na Watanzania, tutegemee nini mwaka 2016 na nini nini na nini, kazi nyingi, kila kitu.
Yeah. Okay, fine. Nisingependa kuahidi sana kwa sababu mimi sio mwongeaji sana kihivyo, lakini kitu kikubwa na kizuri ni kwamba niko under management VMG Vitamin Music. Tumejipanga vizuri na tayari nimesha install ngoma nyingi sana. Na pia naendelea kurekodi ngoma zingine. So watu wakae tayari, wakae mkawa kushiba, sio wakula tena. Yeah, kwa sababu ngoma ziko kali, mnajua Belle 9, you know. Yeah.
Haina noma. Big up to Belle 9.
Tunaondokaje?
Umezungumzia VMG, nimeogopa kuna VMG kwenye town unajua.
Hiyo ni Vitamin Music Group.
Okay.
Ah, okay. Na ile ni VMG Africa.
Yeah. Vitamin Music Group ndio mimi ambayo naiongelea. Yeah.
Ah, okay. Haina noma, watu wasije wakachanganya hapo kwa sababu kuna wadau wengine watakuwa na nini, vitu vile tofauti, okay? Big up to Belle 9. Hii ni moja kati ya video ambayo naiheshimu. Bonge moja ya video. Belle 9 amekaza humo ndani. Kimataifa imekuwa kweli kimataifa. Shout out to you.
Lakini atuondoke, inabidi atuimbie, eh? Twende kazi.
Ah, ameniweza.
Toka nimwone sura haipotei, nashindwa kubadili profile picha WhatsApp, najaribu kusubiri moyo haungojei.
For the first time I dedicated this track. Johnny kuonesheni ni unatakiwa upate mtoto mzuri mzuri kama we. The best couple in this world, when a belly daily baby hold me tight. Burger movie selfie,